What happened? What?
Ka.
I say what? Dar es Salaam, stand up. Put your hands up, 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 stand up.
Ah, put your hands up. Stand up.
Put your hands, Tanzania, stand up.
Put your hands up. Dar es Salaam, stand up.
Put your hands up, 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 stand up.
Put your hands up. Ah, da, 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 da.
Put your hands up. Oh, mikono mfululu yani.
Eh, hey, ngoma itambae, mzuka upae paka watu wapaga.
Yes.
We, eh, ya, hey.
I say, yeah, yeah.
Ah, hatari sana.
Buda, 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 buda.
Ilala stand up.
Yo, Ilala
Aje brother.
Kama kawa.
ni aje?
Karibu.
Asante sana.
Ah, amenipa mzuka amazing.
Yo, Chidi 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 Benz.
Ah,
La Familia ever.
Yeah. Yeah.
Ni mzukazi.
Mzuka man.
Long time there.
Yeah.
Naisi, of course hii itakuwa ni mara yako ya kwanza kupiga story na sisi kupitia kwenye The Base ITV, right?
the base. Yeah.
Yeah.
And it's Friday, my people, tuko na energy kubwa ya kutosha. Tuambieni kwanza kuhusiana na afya yenu, mmekaje, mko vizuri ha? Na niambieni weekend yenu imekaa vipi? Of course, leo tumefanya kama it's a big surprise kwenu kutana na mkali wa hip hop ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi, anaitwa Chidi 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 Benz, La Familia ever.
Kitu kizuri ambacho tunakipenda watu wengi sana, especially wadada kama mimi. Ngoma zako bana, hata mtu akisikia, mimi ngoma nimeisikia niko darasa la 6 huko la ngapi. Leo naimba mwanzo mwisho, sisahau kwa sababu ilikuwa ni maneno mazuri, yenye ujumbe mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Big up to you brother. Karibu sana kwenye game.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Chuma, kweli ni chuma.
Yeah.
Mimi naomba nikwambie wewe ni chuma.
Nondo.
Everybody knows, yeah? Karibu bana. Karibu mno.
Asante sana.
Hii ngoma imepasua masikio ya watu, unajua.
Asante sana.
Kabisa.
Unafikiri ni kwa nini msanii bora ni msanii wa namna gani ambaye akiandika mashairi mpaka leo bado yanazidi kukaa kichwani mwa watu, you know?
Haichuji.
Ngoma ambayo imepita zaidi ya miaka 5 mpaka leo bado inapasua masikioni mwa watu. Msanii, yani kwa mashairi, umenielewa vizuri, kwa mtu ambaye kwa wasanii wa sasa hivi wa hip hop ni wachache sana ambao wanaweza kuandika mashairi ambayo yatapasua ama yataendelea kusikika mpaka sasa hivi watu wanasikika milele na milele mpaka kizazi na kizazi. Wewe ulikuwa ni msanii wa namna gani, ama wewe pia ni msanii wa namna gani?
Okay. Music unajua kwanza inabidi uwe creative, eh? Hiyo cha kwanza. Cha pili inabidi iwe it's in your blood, unajua.
Okay.
Yani ndani yake unajua. Alafu pia inatakiwa iwe yani iwe uwe kuna profession ambayo unayo, yani kwamba unategemea kwamba yani mimi naweza tumia muziki kwa kupiga na kulia na kupiga na kushoto, naweza nikapiga na mguu na huku, yani unaweza nikapiga na kichwa, yani unaweza kucheza na kila kitu unajua.
Sure. Okay.
So you create a vibe ambayo inaweza ikaleta yani aina moja ya kitu ambacho sio tena cha kuimba kwa sababu maybe kwa sababu labda unashindana na msanii fulani, labda kuna msanii fulani hip hop artist mwenzio naye unashindana naye, au unataka kumuonesha au unataka kufanya kitu ambacho yeye anakifanya kizidi kidogo.
Sure.
Hiyo hauwezi kutengeneza kitu cha kuweza kudumu. Lakini kama wewe unatengeneza mziki ambao unajua mimi natengeneza mziki, yani music ambayo yani just a vibe ambayo mtu yoyote anaweza akacheza, mtu anaweza akapenda, itabaki milele, itakuwepo pale, yani itabaki hapo hapo ilivyo, yani utakuwa hivyo miaka yote. Kwa hiyo creativity yani,
Kwa it's all about creativity ya mtu. Ndio maana mashairi yanadumu milele na milele.
yeah, kwa yani
Hii ngoma si ndio ilikupa tuzo ya msanii bora wa hip hop miaka miwili mfululizo?
yeah, hii ngoma ilishinda tuzo ya wimbo bora wa hip hop Tanzania
Kwenye
Tanzania.
kwenye KTMA.
KTMA.
Then ikashinda msanii bora wa hip hop Tanzania.
Sure.
Then kashinda tena msanii bora wa hip hop Tanzania. Then kashinda tena, kashinda tena. Nilishinda 5 times.
Okay, that's good.
Yeah.
Unajua kila mtu anapendaga unafanya kazi nzuri ili uje kupewa tuzo uone kwamba I'm so proud kwa sababu nimefanya kitu kizuri.
Yeah.
Sure.
Tuzungumzie wana hip hop ambao mnakuwa mna make headline kila siku kila siku kila siku, nikimaanisha kwamba hata kama unatunga nyimbo nzuri lazima kutakuwa kuna kitu kiko behind the scene unashirikishwa nacho. Utumiaji wa madawa ya kulevya. Samahani kama nitakukosa kwa namna moja au nyingine. Tutazungumzia kwa faida ya vijana wote kama mimi ambao unapenda hip hop na sitaki nitumie au ninatumia nataka nijitoe. Unalizungumziaje kama Chidi Benz?
Usifanye kitu ambacho unahisi hakina nafasi yoyote katika mwili wako na maisha yako na kazi yako. Hicho tunaweza nikaweza kusema yani that's it.
Sure.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo tunajifunza kitu hicho kimoja.
For real. Yeah, yani kwamba usifanye chochote unachohisi hakihusiani na maisha yako, kazi yako na utaratibu wako wa kila siku. Don't do that. Just stay away.
Okay, unadhani ni kwa nini Watanzania kama mimi tuko tunapenda sana kucompare wewe pamoja na Mangwair, marehemu Mangwair, rest in peace.
Yeah, kwa sababu kwanza alikuwa rafiki yangu marehemu, alafu pindi yani yeye anatoka na mimi ndo kipindi hicho hicho na mimi natoka.
Unahisi ni kwa sababu gani?
Alafu sasa yeye unajua Alikuwa alianza yeye kujulikana kama ni mtu wa freestyle, alafu baadaye mimi ndo watu chini huku watu walikuwa wanajua no, mtu anaye freestyle ni Chidi kuliko hata yeye, umeona.
Okay. Sure.
Ikaja ikabidi iandaliwe tamasha kwamba bwana washindani wote wana freestyle, likafanyika Billicanas pale and mimi nikawa mshindi, umeona, but they said kwamba wanahitaji washindi wawili, so that means nilikuwa mshindi mimi na mshindi akawa ni yeye pia,
Ah, okay.
Wow.
you see. But wengine wakafuata wakina sijui nani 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 walikuwa wameshiriki, wakina East Coast Team nani nani, umeelewa?
Yeah.
But sasa since hapo yani kwa kuwa kuna competition, kwa sababu mimi nakubalika sana na masela wauni na madem na watoto na nini, na yeye pia anasikilizwa na watu kwenye mziki, watu wanamsikiliza naye ana watu wake, lakini kila mtu ana nguvu yake. Yani mimi na nguvu yangu automatically ya kwamba I'm from the hood, unajua yani kwamba yeye anasema kwamba anatokea Chamber Squad, Dodoma, whatever whatever.
Yeah, for real.
Mimi I'm from the hood, Ilala, Dar es Salaam,
Afone say Ilala stand up.
La Familia.
umeelewa? La Familia, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ile tulikuwa tunatengeneza, ilikuwa ni kutengeneza tu, lakini mimi namrespect yeye, namkubali, namheshimu, yani Mwenyezi Mungu amlinde, amweke mahali pema, and yeye he respect me kwa sababu tulishapanga tufanye album moja ilikuwa inaitwa World War 3, umeelewa?
I don't know. Yeah. You?
Yeah, ndio hiyo haikufanyika.
Haikufanyika, yeah.
Mungu tu, mapenzi ya Mungu.
Matokeo ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
You know,
TVJ7 kwenye 1 and 2.
Yeah.
Yeah. Hold on Aloy kidogo.
tuna you know what guys, tuna ngoma mpya ya Chidi Benz right now, na of course ametuletea, ameweka kabisa kwenye cover na ina muonekano vizuri kwa hiyo pamoja na Raymond, alafu ngoma inaitwa Chuma, Chidi Benz pamoja na Raymond, producer ni Eliza kutoka Wasafi Records.
Yeah.
Story mob zaidi, T-Touch na
Producer ni T-Touch, lakini imefanyiwa mixing na Liza, yeah.
Okay.
Eliza, right? Kwa hiyo leo tuna story mob zaidi kuhusiana na yeye kuingia Wasafi Records.
Eh.
Ilikuwaje akakutana na Babu Tale? Ni Babu Tale ndo alimchukua baada ya kuona kuna matatizo ya hapa na pale, ilikuwaje? Yani tunataka kujua jinsi ambavyo alimeet na Babu Tale na mpaka kusign kama msanii label kutoka Wasafi Records ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz pamoja na wasanii na kina Babu Tale. Right now.
Na Chidi Benz. Hebu tuzungumzie uvumi ambayo unazidi ku make headline kila siku kila siku kwamba uvumi.
Uvumi.
Leo utatuthibitishia kwamba ni kweli umeachana na La Familia uko WCB au umesainiwa WCB at the same time unaendelea kumiliki lebo yako ya La Familia.
Yeah. Yeah, Jay-Z alikuwa ni Rockefeller, but alikuwa ni Def Jam, unajua eh? So unajua the lucky of our presenters ni kujua more, kujua news and more news about artists, unajua eh? You know, I was a presenter, right?
Yeah.
And jina langu niloanzia nalo ni Benzino, ndio nilianza muziki.
Yeah.
You know why?
Yeah.
Because nilikuwa na news na habari za hawa wasanii wote mnaoona, yani from backwards, alisoma shule gani, jina lake nani, alitokea wapi, alitokea wapi. So because gazeti la lenye news kama hizo linaitwa The Source, mwenyewe ni Benzino, ndo mimi nikatungwa Benzino because ya hivyo.
Okay.
So unajua the way watu wameisambaza, ndio maana nimesema uvumi. The way watu wameisambaza kama Chidi amesign WCB. Hakuna ubaya mimi kusign WCB, unajua eh? Because Diamond ni mdogo wangu, umeelewa? Nimefanya mengi kwake, umeona eh? Na yeye anajitahidi kufanya mengi kwangu kwa ajili ya uwezo wake, umeelewa? Anajua huyu ni brother. Na wao wanachoniambia mimi ni kwamba brother, sisi tunachokihitaji ni wewe kushinda hapa, kuwepo hapa, kuwa hapa muda wote. Sisi wadogo zako tunahitaji kuuliza chochote, kujua chochote, tunahitaji mchango wote, tunahitaji uwe hapa katika this new life yako, yani uwe unakaa hapa. Kwa hiyo mimi ni La Familia always, kwa sababu La Familia means family, umeona? Kwa Kiswahili maana yake familia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo familia huwa haikufi, au vipi bwana?
Yes.
Okay.
Haikufi kabisa. Wewe yani your uncle yupo, your auntie yupo, your sister yupo, your nani, umeelewa?
Yes.
Babu nani nani, hao watu wapo. Kwa hiyo family is there, but I'm working with WCB as a, like, kama kazi tunafanya pamoja, tunashirikiana pamoja, tunaunda vitu pamoja huku na huku na huku hivyo yani WCB Tip Top, yani yote ni sawa nafanya nayo.
So makazi ya La Familia sasa hivi iko wapi?
La Familia still in Lala.
Nani anaimiliki sasa hivi?
It's me, La Familia is there na mimi ndo.
Ama kuna wasanii gani wengine? Maana kuna kipindi kuna wengine waliondoka yote.
It's a La Familia. No, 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 no. La Familia is there and nobody moves. Kwa sababu family, and if you're in family you can move, unajua eh?
Sure.
Just make quarrels meaning like in a family kama hizo yani ma conversation manini, lakini his family is there.
Familia iko pale pale, umeelewa? Watu wako pale pale yani, na kila kitu kinaendelea vizuri. Na sasa hivi tuna
Yeah.
Nice one.
create vitu ambavyo najua after muda kidogo watu ndio watanielewa, ndio vitu vitaanza kuflow, yani vitaanza kuja.
Okay.
Yes, that's good actually.
Yeah. Yeah, thanks.
Kwa hiyo tuna cover hapa bab kubwa La Familia Present Chuma. Tena imeandikwa kabisa.
Yeah, you see, Simona?
La Familia Presents Chuma, Chidi Benz pamoja na Raymond, right?
Yeah.
Na hii imetengenezwa na Wasafi Records chini ya Mr. T Touch, right?
Yeah.
Nataka kujua kuhusiana na jinsi ambavyo mlikutana na Babu Tale. Mara ya kwanza kabisa ni kwamba Tale alisikia yale matatizo uliyopata, ndio maana akakuchukua as kukuboost wewe pia kimziki, kwa sababu hapa katikati kama ulikuwa umeyumba.
Babu Tale ni mtu ambaye najua naye miaka mingi, unajua eh? Kwa hiyo nilipopata yale matatizo ndio yeye tulikuwa tayari tushaongea kabla sijapata, sio nilipata matatizo baada ya kusambazwa vile, unajua.
Okay. Sure.
Yaani ile baada ya kusambazwa sasa watu naona Chidi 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 Chidi. Yaani vile ndio watu sasa wakaanza kuona, but tayari nilikuwa nimeongea naye nyuma, like mwezi mzima nyuma au miezi, yani tulikuwa tushaongea kwamba Chidi, yeye tunahitaji tufanye hiki na hiki na hiki na hiki.
Sure.
Unataka nini tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nimefikiria nikupigie nikuulize hivyo.
Okay.
Na mimi nilikuwa nishamwambia kwamba mimi nahitaji kitu fulani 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 fulani, nikipata hivyo vitu nitakuwa okay, nitakuwa safi, hii mimi wala sio issue kwangu.
Sure.
Kwa hiyo tulikuwa tushapanga, lakini ikaja ile ikasambazwa vile because nilikuwa nishaenda kufanya interview sehemu fulani. So baada ya ile sehemu ndo zile picha zangu zikasambazwa. But tulikuwa tushapanga na Tale.
Okay.
So hata kwamba alivyoanza sasa kusema inabidi sasa tufanyeje, kwa sababu tayari watu washaongea vile, inabidi watu wajue kwamba sisi tuna mipango fulani, lakini ile mipango ilikuwa tuifanye kabla hata watu wasijue, umeelewa?
Yes. Yeah.
So after that ndo ikaanza kutangazwa nini nini kwamba bwana Babu Tale anafanya hiki na hiki na hiki kwa Chidi na nini. Ndio tukaenda tukafanya, nikakaa kule muda kule kadhaa, nimemaliza, nimetoka, niko fresh, niko safi, nimeanza kufanya kazi.
Ah, okay. Lakini ni kweli kabisa kwamba ulikuwa unahitaji msaada wa kisaikolojia ulivyoenda kule Bagamoyo.
Yeah. Nilikuwa sihitaji msaada wote. Me is me, it's me.
Chidi alone.
Wherever I'm doing, it's me and my life.
Yeah.
The music is there. Yani kama nilikuwa nikiitwa kwenye show naenda nafanya show na nazunguka napiga kazi. Ukiniita studio naenda na rekodi, kuna collab zilikuwa zinapigwa zile naenda na record, na energy ni ile ile, sauti ni ile ile, kazi ni ile ile.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mimi, but aina ya maisha nilikuwa naishi ndio ilikuwa inahitajika maybe yabadilike because ya utaratibu wa mashabiki na watu wangu kwamba hawako happy na vile mimi nilivyo.
Okay.
Okay.
You know?
Yes.
Yeah.
DVJ 7 kwenye 1 and 2.
Yeah, mi nataka tu Chidi Benz amefanya hiti kubwa nyingi sana.
Sure.
Amewatoa wasanii wengi sana. Kuna wasanii kama yani ngoma za wasanii alifanya nao collab mpaka leo wakienda lazima waimbe hizo nyimbo ndo wapate shangwe.
Sana.
Watu
Sana.
Yes.
kama akina Spark, akina Mwasiti, hao nini.
Mwasiti. Yes.
Nataka Chidi Benz
Malo.
Yes.
vitu viwili hapa. Ipi ngoma yako bora ya muda wote toka umeanza muziki mpaka leo? Na uniambie ni nyimbo gani ilikupa sana shida studio wakati una rekodi?
Tofauti yangu mimi ndo niko hapo. Yaani mimi waga sina ngoma yangu bora kwa sababu nyimbo zote nimezirekodi kwa vibe ile ile, kwa kiwango kile kile, kwa uwezo ule ule. Lakini sema tu kuna nyimbo zile nazipenda, yani kwamba hata nikiwa stage hivi na perform napenda. Kwa mfano kama Dar es Salaam Stand Up naipenda because it has a history, yani nyuma yake na history ndefu, kwa naipenda Dar es Salaam Stand Up.
Sure.
Napenda Chaguo Langu na nimeshoot video Nairobi, napenda Chaguo Langu. Napenda nyimbo ya napenda Natubu na wimbo wangu unaitwa Natubu wa way back 2005 huko. Napenda nyimbo kadhaa kwenye collabo, napenda Hao kwa sababu
Yeah. Na nitakuuliza maswali kuhusiana na wao.
Kwa sababu mimi ninachojua Chidi Benz hata anaweza akapanda sehemu yoyote, hata kama yeye siku hiyo haperform sana, kabla amekuja kusalimia wa knock knock wanasema mabaya, si ni lazima perform kidogo ile ya hao, yani hao
Yeah, watu shangwe.
yeah, napenda Hao kwa sababu historia yake ilivyo, yani jinsi ilivyorekodiwa, unajua.
ile lazima nini.
Yani mimi sikupanga kurekodi Hao. Nilikuwa naenda studio kuchukua wimbo wangu unaitwa Chidi Soul, nilikuwa nimeficha na Kelin.
Yeah.
So niko mimi na Kelin tunaenda studio,
Long time.
Chidiso.
niko mimi na Kelin tunaenda studio kuchukua ngoma yetu. Ndo mimi naingia studio nikakutana na Mwasiti, na Mwasiti alivyoniona akashout, yani like unajua ile the way fan anapokutana na artist anashout yani.
Yeah.
Alafu baadaye akaniambia nilikuwa nakutafuta bro, nilikuwa naomba unisaidie yani ufanye wimbo na mimi. Nilikuwa nataka wimbo ni ule wimbo Hao alikuwa anataka kuimba na Professor J.
Sure.
Umeelewa?
So akaniambia huu wimbo nilikuwa nataka kuimba na Professor J, but naomba nifanye na wewe, naomba nirekodi na wewe. Nikamwambia sawa, naomba niusikize. Nikausikiza, nikaandika pale pale, niliandika na peni nyekundu faster, nikampa. Then nikamwambia mimi nikiandika kitu na peni nyekundu, lakini kama sijapanga, sijaplan, ni kama hivi tumetafuta tu peni afu nimepata nyekundu, kitu kitakuwa kikubwa sana.
Sure.
So nikaandika, then nikamwambia kwenye karatasi yangu, nikamwambia sign hapa, andika tarehe ya leo hapa, nini jina lako, afu sign hapa.
Yeah.
Afu siku nitakuja nitakuonesha hii karatasi, utalia, umeelewa?
Yes.
Yeah, so ndo nikarekodi ile hao. Kwa hiyo ina historia yake nyuma nikiikumbuka na nini, yani hivyo. Kwa hiyo katika collab naipenda ile. Then after ile napenda bado Umenuna ya Malo.
Bado umenuna.
Jamalo, bado bonge ya ngoma, ile ngoma ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah, bado. Hasira za nini ile? Hasira za nini fanya Alikiba?
Hasira za Nini Alikiba, yeah, I love it. But that's my track, unajua, sio collab. Ile ni mimi featuring Alikiba.
Yeah, ilikuwa ni track yako wewe unamshirikisha yeye.
Yeah.
Speaking about Malo, pia na ngoma yake mpya ameachia pamoja na Fundi Samuel, so sijajua kwa nini hajaikazia kivile, I don't know, lakini shout out to Malo.
Lakini okay.
Lakini ulikuwa unasema
Ulikuwa unamzungumzia Mwasiti na Mwasiti katika rappers anaowapenda amekutaja sana wewe ndo anayekupenda. Sasa tunaweza tukasema kwamba katika mtu uliyemtoa Mwasiti wewe ni mmoja wapo. Ah, basi big up to you.
Thanks.
Chuma, video inatoka lini bosi wangu?
Uongozi umeniambia after 2 weeks ndo tutaenda kushoot video kwa sababu sasa hivi wamesema tuhangaikie kwanza kuisukuma ngoma, na kwa sababu wamesema watu wameikubali vizuri, wanaiongelea nini, kwa hiyo tusukume, then after hapo tuende tukashoot video.
wapi? Sure.
South Africa.
Haina noma. So
Yeah.
hataki kutamka hizo sasa ni siri za WCB.
Okay. Sawa, ila nimeelewa.
Okay, Chidi, nataka tujue kuna wakati hii ngoma ndo imekufanya sasa urejee tena kwa mara nyingine as Chidi Benz na kila kitu na muonekano pia wa afya.
Kifupi nimeshaelewa.
Kitu gani ambacho kimezungumzwa kwenye what's the idea ya Ichuma? Jinsi ambavyo tunafikiria. Kitu gani ambacho idea ni nini hasa?
Yani
Nani kaandika pia hii ngoma?
nimeandika mimi na Raymond. Raymond ameandika, Raymond, Diamond na yeah, Raymond na Diamond ndo wameandika chorus, waliitunga, waliplan nini, kwa sababu alikuwa imbe Diamond.
Okay.
Baadaye ikabidi to discuss kwamba no, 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 no. Let's start na hivi na hivi, then baadaye itakuwa hivi na hivi, then itakuwa hivi. Kwa hiyo ikapangwa mipango, ikasema kwamba Raymond piga chorus, umeona? Kwa hiyo mimi nilirecord part yangu, then mimi nikaondoka, nikamwambia jamani, mimi kuna sehemu natakiwa niende, naombeni mimi niondoke. Mimi nakuacheni nyinyi, mtajua mtachokifanya, mtarekodi. Kwa hiyo mimi niliondoka, wao wakadeal nayo, wakaja wakairekodi, ndio wakaweka Raymond akaweka hiyo chorus. Lakini ngoma nimeandika mimi, niliandika like 20 minutes, yani nilitumia kama just
Haiwezekani.
Hatari sana.
20 minutes, yani Tita alikuja akapiga beat, alipopiga beat nikaisikiliza ya kwanza, Diamond akasema ah, hiyo kali. Baadaye Tita akanipa nyingine, nikamsikiliza tena Diamond tena. Nikamwambia hii, akasema ya, hiyo pia kali. Tu nafikiri Chuma, fanya beat unayoiona wewe, alafu sisi tutajua. Akaambia sawa. So nikaichukua ile nikaanza kuandikia. Just 20 minutes nikamaliza, nikaenda nikafanya vocal, akanisimamia, boom, nikamaliza.
Basi ndio shughuli ndio ikawa kama hivyo. Muda nao sio rafiki.
Haina noma.
Nimesema ndio swali la mwisho tuondoke.
Shout out to Chidi Benz in the building.
Hapana.
Limeisha.
Love Familia ever.
Tunamalizia. Tunategemea kitu gani kingine badala ya Chuma? What next? So, itakuwa ni project yako na Diamond Platnumz au na watu wengine tofauti?
Siwezi kusema inayofuata nitakuwa na nani, but nafikiri naanza kutotoa, yani kama kuku unajua sasa ndio yuko kwenye ubora wake, yani siku baada ya siku unakuta yai pale pa.
Hatari sana. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya official accounts za Instagram, Aloy, wote hapa tulikuwa tunadiscuss. Sasa hivi kwa sababu ndo tunaondoka humu ndani, hebu tuambie tuna follow up. Although kuna fan page za watu wengi sana za Chidi Benz.
Yeah, ziko nyingi, but umeona hapa chini imeandikwa official Chidi Benz, yani Chidi ya CHID BEENZ.
Official Chidi Benz.
Okay.
That's the official account.
Watu wanamfollow pale.
Haina noma. Chidi Benz, shout out to man. Nafikiri sasa hivi ni muda pia wa kazi kwa sababu mimi nasikia hasira kuona watu kama kina Diamond ambao wanaingiza mamilioni ya pesa wakati wewe ndio ulikuwa unatakiwa uingize hiyo hela kitambo kilo, umeelewa?
Yeah. Lakini sio hivyo tu, sio hivyo. No, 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 sio hivyo tu, sio hivyo. Kwa nikwambie, if mimi nilisaidia Diamond, amekuja kuwa Diamond na naye anaingiza mamilioni ya pesa, mimi najua nikae kwenye kiti na smile, umeelewa?
Yeah.
Kwamba okay. Kwa hiyo inabidi Diamond alete mzigo kwa sababu zake.
You know, you know.
I say, endelea hapo hapo, kukaa hapo hapo, tunarudi hapa
Haina noma Chidi. Shout out to you.
Peace ya.
hapa. Jibu.